E bana, yale mambo ya Kaitesi jamani, usije ukaposti ua jeusi Kaitesi aisee. Sasa hivi ni upande wa pili kwa Harmonize, bidada Sara ameamua kumaliza kila kitu, ameamua afanye hitimisho. Unajua kama design fulani hivi Makonde anamvutavuta aeleweki. Sasa akaona hii isiwe dharau, afanye hitimisho, maana kama design fulani hivi ameshachoshwa na drama za hapa na pale. Inakuije Makonde anamkosea, alafu kama design fulani hivi ajali wala nini, anaendelea tu na mitikasi yake, anaendelea kwenda zake Zenj kule tumemuona, alafu yuko very happy. Kwani Makonde uumii wewe au pitii ambacho anapitia Sara? Vipi, mbona hatukusomi mshikaji wangu? Unamfanya bidada Sara anatuandikia magazeti huku. I say kila mmoja anazungumza la kwake sasa hivi katika mitandao ya kijamii, lakini the main point is that kila ambaye anazungumza anajaji vile ambavyo anaona kwamba okay, hii tunatakiwa tuijaji kinamna hii hapa. Lakini sasa sisi kwa vile tunajua kile ambacho amekiandika Sara ni kutoka moyoni na amemaanisha mambo mengi sana katika hii caption ya mwisho ya yeye kutuandikia, lakini tunapata wasiwasi. Sara, hivi unajua Kiswahili eh? Kumbe tulikuwa hatujajua kama you know this much Swahili. Tena anajua Kiswahili fasaha kabisa Sara. Sasa ngoja nikusogezee hichi Kiswahili fasaha cha Sara ili uelewe kwamba bidada huyu yako mawili, yamkini akawa kuna mtu ambaye anamwandikia yeye anazungumza, anaandikiwa, ama ikute pia anajua Kiswahili, alikuwa anatuzuga tu. Sasa kama anajua Kiswahili, basi anajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Harmonize. Kama Harmonize alikuwa anahisi bidada watu wajui Kiswahili, basi imekula kwake. Sara ameandika haya pana kunukulia: niliolewa na wewe sababu nilikupenda, ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa na nikakupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na huna adabu kwa mtu yoyote na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi au kujivunia kwa mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokusupport na wanaokusapoti. Muda mwingi nagundua kuwa we ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye haya mahusiano na ndoa. Kama nikiviweka vyote hapa, kila mtu atashangaa, sababu unasuka tofauti kabisa. Siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kushukuru hata siku moja kwa niliyokufanyia, na sasa umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, na kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe. Na sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yoyote utakaye uko njiani, na nikushauri jifunze kuthamini na kuheshimu kile watu wanachokufanyia au walichokufanyia. Akaandika tafsiri ya Kiingereza kwa wale ambao hawakuelewa, basi tafsiri ya Kiswahili. I married you cause I loved you. You were everything to me and I choose you just the way you were. I gave you all my love and I did my best for your happiness, something that you didn't do for me at all. Day by day I found you were completely different and you don't have any respect for anybody. You didn't even know how to keep a wife like me or to be proud of one person who give you the good life, and you don't know how to respect people who really do love you and the ones who are there to support you. Most of the time I found out that you are just lie and fake it. I have been through a lot on this fake relationship and marriage. If I put all here, everyone be shocked because you have another face kabisa. You always put a mask on your face. I don't even have more words to say and speak now. You didn't even care or appreciate what I did for you, and now it's too late. Life will teach you the lesson you deserve for what you did, and now I'll be focusing on my life. Be blessed. Now you have all the time to be with any woman on the way and advice you learn to appreciate and respect what people do for you. Afu akaweka kimoji cha kushukuru, vimoji vitatu mfululizo, yani vile vya msisitizo. Sasa mimi nimekusogezea story kuhusiana na yale mengi ambayo amezungumza bidada Sara, ameandika, ameteremka na caption hiyo. Kwanza ametuandikia kwa Kiswahili, wale ambao ni wagumu kwa Kiingereza basi tuende tukaone ama tuelewe kile ambacho anakizungumza bidada Sara. Lakini wale wenzangu na mimi ambao mnaelewa.
Basi Kiswahili alafu Kiingereza hamuelewi, mmepata tafsiri, lakini wale ambao pia hamuelewi Kiswahili mnaelewa Kiingereza pia vile vile mmeweza kuelewa mengi ambayo ameandika na ameyazungumza bidada Sara. Amechoka kwanza, kasema kabisa kwamba ndoa kweli ni siri ya watu wawili, na ukiamua kumchagua mtu mkipendana, basi mnavumiliana kwa lolote lile, either ni negative way ama ni positive, na yeye alikuwa anavumilia mengi. Hivi haya mahusiano vipi? Sisi tuliona tu kwamba Harmonize pamoja na Sara wako kwenye mahusiano kipindi kile, lakini hatukuwahi kuona nini ambacho kiliendelea, nini ambacho kiliwasibu, sawa eh? Lakini sasa hivi wametendana huko, mambo yamevurugana huko. Sasa wamekuja huko kwenye peji za udaku, kwenye peji za mitandao ya kijamii nikimaanisha IG, Facebook na Twitter, huku ndiko wamekuja kuachana eh? Ya sisi sasa hatujali wala nini, lakini cha muhimu sisi tunajali yale mengi ambayo ameweza kuyazungumza, na tunarudi sasa kuendelea kudadavua hiki ambacho amekizungumza Sara. Amefika tamati, ameshaamua basi kumpa zawadi Harmonize ya ua jeusi. Kuna kipindi fulani hivi ilikuwa ni Valentine kama sikosei eh? Lakini si ya mwaka huu, mwaka jana kama sikosei, tuliona mbwembwe za mahusiano yeye pamoja na Sara, tukaona vile ambavyo ni kuonyesha tu love ni malove, jinsi ambavyo wanaleteana maua, zile surprise za hapa na pale. Sasa si tukaona kwamba kweli Sara anavyosema kwamba this love is unbreakable, basi tukaamini yes, ni kweli kabisa ya kwamba yes, this love is unbreakable na itakuja kuwa hivyo, lakini tumeona kwamba haya mambo bwana huwa hayana last forever, yana live tu for a short period of time, na sana sana tena yakiwa ya wao wasanii, basi ndio kabisa ni vichomi vichomi mambo ya mahusiano. Of course sisi hatuna ya kuzungumza mengi zaidi ya kusema ya kwamba tunawatakia kila laheri. Sasa si tusemeje? Maana mambo siku hizi yanaenda kombo kabisa. Tumeona jinsi ambavyo Sara amejaribu sana kupigania ili penzi, maana kama angekuwa ni bidada wa ku give up kuanzia alivyoanza maneno kuhusiana na Harmonize kusikika kwamba ana mtoto, mara ikafunikwa funikwa, ikaja tena mara yuko na mahusiano na Nicole ikafunikwa funikwa, mara sijui imepanda imeshuka imeteremka, anatongozwa DM. Sara anajitetea kwa sababu ni mwanamke, anaheshimu ndoa yake, ikaja ikafunikwa funikwa na mambo mengine mengi kibao ambayo huyu bidada bana ame go through, lakini akavumilia akapambania lile penzi. Lakini sasa hivi tunaweza tukasema kabisa ya kwamba ameshindwa, ameshachoka, ame give up. Na tumeona wakati haya mauzauza yanaendelea, basi alikuwa anajitahidi sana kuendelea kumtunzia heshima Harmonize, lakini mnaona kama amechoka, ameamua ku give up, ana namna tena. Maisha yanatakiwa ya move on, lakini kuachilia mbali maisha kuendelea ku move on, lakini pia ni lazima na yeye aendelee kufanya vitu vingine vya kitofauti sana na aendelee kupigania maisha yake. Kuna moja pia kati ya kitu ambacho amekiposti katika akaunti yake ya IG, lakini katika Insta story akasema, unajua kitu ambacho sisi wanawake tuko proud of ni kwamba tutalia sana, yani itafika hatua mpaka tusitoke kabisa kitandani, tunalia tu, alafu tukishamaliza kulia tutahitaji basi kikombe cha kahawa. Tukimaliza kupata kile kikombe cha kahawa huku tunalia, huwa tunaamka, lakini tukiamka tunakuwa tuko very strong, alafu tuko na maamuzi mengine tofauti, ambapo hapo ndipo panamfanya mwanamke basi ashindwe kurudi nyuma kabisa akisha make decision. Baada ya yeye kuweza kutupakilia ujumbe katika Insta story yake Sara, ndo akarudi sasa Said B akatuandikia sasa hii caption ikimaanisha kwamba Sara ameshafunga ukurasa yeye pamoja na Harmonize. Harmonize jana katika ile caption ndefu aliandika sana ile caption, lakini mwishoni akaonyesha kwamba kuumia kwa kitu ambacho amemfanyia Sara, akaonyeshwa kumuomba msamaha, akaonyesha kwamba bado anamhitaji, akaonyesha kabisa kwamba penzi la kweli ama mtu ambaye amempenda ile kweli ile really hawezi kukata tamaa tu chapu na kuacha ilo penzi life. Unaona eh? Sasa huo ni utofauti wa vile ambavyo alizungumza Harmonize jana, huo ndio utofauti. Lakini yeye Sara leo ameamua kuweka kila kitu kwenye hadhara, ameanika kila kitu, kaweka kila kitu wazi, alafu it's over.
Hataki tena, ameshachoka. Na mimi nimeamua nikusogezea hiyo story nikujuze tu kwamba bidada Sara amechoka bana. Haya mambo haya sometimes inatakiwa tuifike tamati kwamba tuheshimiane, alafu kila mtu aendelee na maisha yake. Kama mbwai na iwe mbwai tu, kwa shingapi? Ndivyo ambavyo ameamua bidada Sara. Alafu sisi sasa tunasema kwamba hiyo mbwai sisi tunataka iendelee kuwa mbwai. Kazi ni kwetu sisi kukusogezea wema story. Kama basi watapatana, kwa sababu pia mapenzi ni ya watu wawili. Sisi hayatuhusu ile sana, ila tunapenda tu yaishe, maana walikuwa wanaendana, though hatujajua nani ana matatizo kati ya Sara pamoja na Harmonize, maana kila mmoja anataka kuwa mjuaji. Tutajua tu huko mbeleni, si unajua tena vitu kama hivi huwa havifichiki na hamna siri ya watu wawili.